Habari za leo kwanza.
Mungu ni mwema sana.
Pole kwanza Simba Queens, mmepoteza kombe la Ngao ya Jamii mbele ya JKT Tanzania. Kwako ulikuwa ni mchezo aina gani na kwa nini mmepoteza unadhani?
Niambie, Mungu ni mwema. Leo kilichotokea ni kwamba tumepoteza pambano kwenye fainali. Ni pambano ambalo hatukutegemea kwamba tuje kupoteza, lakini ndio hivyo, wachezaji wamekuja kuonekana kama hawana, yani hawako makini kama hawako hamuoni.
Muunganiko ama
Alafu pili, ukiwaangalia kama hawana fitness. Ukiangalia JKT wako strong sana. Sana. Sijajua kwa sababu ni mabingwa wa CECAFA, leo imechangia kwa sababu wanaonekana walikuwa active muda mwingi. Alafu kitu kingine cha kugundua, hata ile mechi na Yanga walivyoona wanacheza walikuwa wako vizuri sana. Kwa hiyo ni timu ambayo tukubali JKT wako vizuri. Tumepoteza pambano kwa sababu JKT walikuwa bora zaidi kuliko sisi.
Mmepoteza pambano kwa sababu JKT walikuwa bora.
JKT walikuwa bora kuliko sisi. Na ukiangalia walikuwa tufunge zaidi ya hizi. Na mbaya zaidi ni kwamba wao JKT wanacheza mpira wa kasi, sisi tuko slow. Kwa hiyo mwalimu ana shida ya timu haina kasi, iko slow muda mwingi zaidi. Kwa hiyo nayo ni tatizo lingine hilo.
Ndio amesababisha.
Yeah.
Unadhani lile goli la kujifunga kwa upande wenu ndio liliwatoa zaidi mchezoni?
Ndio walitufunga magoli haraka haraka. Baada kupata ile goli lingine la pili, basi ikawa biashara imeishia hapo hapo. Lakini kwa ujumla tumepoteza pambano ambalo la kwa sababu sisi tulikuwa unapozidi kushinda hivi ndio unazidi kutengeneza. Sisi watu wa rohoni tunajua unapozidi kushinda hivi ndio unazidi kutengeneza mazingira ya kupata kufanya vizuri zaidi hata kwenye ligi. Lakini ukishaanza kupoteza poteza hivi inaleta nuksi hata kwenye kuna nini. Wewe angalia tumefungwa 2-1. Hii 2-1 ukiangalia tulikuwa tuna uwezo wa kushinda hata hii mechi. Lakini wachezaji wenyewe unaona hawakuwa active.
Na mbaya zaidi mmejifunga.
Tumejifunga. Ukishafungwa ni kama yaani ukijifunga umefungwa. Ukifunga umefungwa. Kwa hiyo kwa ujumla ndio hivyo. Aliyetolewa kwa penalty vile vile. Aliyetolewa kwa goli mbili vile vile. Yanga alitolewa kwa penalty naye katoka. Sisi tumefunga goli mbili na sisi tumetoka. Yanga alitolewa kwa penalty ametoka. Simba alishinda goli mbili naye afanyeje?
Ametoka
Ametoka. Kama wote tumetolewa, tukubali kwamba JKT wako vizuri kuliko sisi.
kuliko nyie. Ukitazama tuzungumzie timu zote sasa hivi, ushindani namna ambavyo upo. Young Africans walikuwa wanalegea sana kwenye timu za wanawake, lakini sasa hivi wameonekana kuwa bora licha ya kwamba walitolewa na JKT kwa matuta, lakini wamekuja kumfunga Mashujaa. Nyie ambaye mlifunga magoli mawili, wao wamefunga magoli 3-0. Unadhani ushindani utakuwa mkubwa zaidi na Young Africans? Kuna salamu pia ameituma kuelekea huu msimu kwenye ligi ya wanawake.
Ndio. Yaani utofauti unakuja kwamba hata hii Yanga ambayo umeenda nao kwenye penalty walikuwa ukiangalia JKT walikuwa wanawazidi Yanga. Yanga walikuwa wanahemea puani. Maana yake kwamba JKT walikuwa wazuri kuliko Yanga.
Yanga.
Hata kabla hujapata magoli ulikuwa unawaona kabisa. Timu nzuri zinaonekana kwenye movement, jinsi inavyokimbiza. Unajua timu nzuri au sio timu nzuri. Kwa hiyo timu ni bora kwa msimu huu na ni mabingwa wa CECAFA. Kale mabingwa wa CECAFA walikuwa na uwezo wa kufanya lolote na wakafanikiwa. Na leo wamefanya lolote wamefanikiwa. Wana timu bora. Kwa hiyo JKT leo kushinda walistahili kushinda. Mimi niliona kwa zile mechi na Yanga ile. Nikasema hii timu hii finali tukikutana nayo itatusumbua. Tena pale tukikutana na Yanga, Yanga tungembomoa. Sababu Yanga ukimwangalia Yanga na sisi hatuna tofauti sana. Ila JKT wanaonyesha jinsi gani wao ni mabingwa wa nini? Mabingwa wa CECAFA.
CECAFA.
Kama mabingwa wa CECAFA lazima waonyeshe kitu kilichoonyesha. Mbaya zaidi ni wepesi. Sisi ni wazito. Fitness hatuna. Alafu nataka ubingwa wa ubingwa. Inakuwa ngumu sana.
Kwa nini kifanyike?
Mwalimu afanye kazi ya ziada. Wachezaji kama hao inabidi wakimbizwe na hata pumzi hiyo hawana. Kwa sababu mtu mpira hata kucontrol unamshinda, shida ni nini? Mimi shida kuelewa. Lakini ukiangalia JKT wanakimbiza, wanakaba. Ni jinsi gani wachezaji JKT timu yao walidhamiria kufanya makubwa kwenye mashindano haya. Kwa hiyo kwa ujumla tukubali, tukatae, JKT safari wana timu bora sana.
Mchungaji, ukitazama kwa kiasi kikubwa JKT ndo wamekuwa mwiba kwa asilimia kubwa kwa upande wa soka la wanawake. Simba Queens mmeingiza maingizo mapya mengi ya kutosha. Unadhani mtaweza kwenda kukompiti msimu huu kuhakikisha kwamba mnaibuka na ubingwa?
Kwanza hii timu za wanawake kwanza Simba hawawekagi maanani. Simba na Yanga. Ilikuwa ni kipindi kile cha Senzo. Timu ndio ilikuwa strong. Tokea kipindi kile mpaka leo timu inakuwa tia maji. Alafu makocha wenyewe wanaoletwa. Kuna kocha alikuja Mganda yule. Si mpaka leo si ndio huyu huyu kabaki. Ukiangalia uwezo wake, afadhali hata huyo Mgosi ni wale wale tu. Wachezaji wanaosajiliwa, wanasajiliwa wachezaji ambao hawana quality. JKT wachezaji wanaosajiliwa ni wa kawaida, lakini kwa nini JKT wanakuwa active na wanakuwa quality? Shida ni nini? Maana yake JKT wao wanazingatia timu ya wanawake kwa 100%.
Tofauti na sisi. Yaani sisi Simba timu ya wanawake inakuwa kama ziada. Bado hujanielewa. Timu ya wanawake ya Simba inakuwa kama ziada, tofauti na JKT, nguvu zote wanaelekeza kule. Wakati wa Senzo timu ilikuwa strong ya Simba kwa sababu nguvu tulikuwa tunaelekeza kubwa kule. Na yule Fatuma yule ndio alikuwa anasimamia timu ile. Sasa hivi timu inaonekana kama haina uelekeo. Sio, umeelewa mpaka hapo? Hiyo ndio shida kubwa ambayo inaisumbua Simba Sports Club.
Nimekuelewa.
Alafu pili, wachezaji ambao wanasajiliwa leo wengi kwenye timu ya Simba wanawake, quality ni ndogo. Hawastahili kucheza hizi timu. Wewe namba kama JKT hivi ana nini? Na JKT akikaza tungefunga goli la tatu. Kwa hiyo leo tumetolewa kutocheza fainali kwa sababu wachezaji wanaosajiliwa kwenye Simba Queens uwezo wao ni wa kawaida. Pili, hata walimu wenyewe. Alafu viongozi wa Simba nao waelekeze nguvu kubwa kwenye timu ya wanawake kama timu ya wanaume. Lakini unakuta hii inakuwa kama ziada, hii nayo inatusumbua sana kwenye kupata matokeo kama hiyo.
Wasitelekeze.
Yeah.
Kwa mujibu ulivyozungumza mchungaji, ni wazi kwamba JKT Queens wana nafasi kubwa ya kuchukua ubingwa msimu huu ambao unaenda kuanza tarehe 11, tarehe 1 mwezi wa 11 kwa upande wa wanawake.
Kwa sababu indicator ndio hii. Indicator inakujeje? Ukishaona bingwa CECAFA anakuja tena anawafunga Simba na Yanga. Maana yake yeye ana nafasi kubwa zaidi ya kuchukua ubingwa wa ligi kuu.
Lakini madamu mchezaji wetu kafanya makosa, kampiga kichwa, goli imeingia, tumewapa. Hawana maajabu yoyote. Alafu kwa mfano wewe Yanga, tumetolewa. Sawa, tumetolewa. Sawa, tumetolewa, lakini sisi nafasi ya ngapi? Ya pili. Wao wana kombe, hawana hata kombe la mbuzi. Tangu mashindano hawana hata changao wala kombe hawana.
Wako nafasi ya tatu, wamemaliza leo.
Nafasi safari ndio mfika nafasi ya tatu, lakini nafasi ya tatu kwa haishiki. Kwa hiyo hatubabaishi Yanga. Umesikia? Sisi tumetolewa, tunajua makosa yetu tumefanya, tumewapa ile goli la bahati. Lakini matokeo mpaka mwisho ingekuwa 1-1. Ingeenda labda kwenye penalty au wapi. Umeelewa? Ndio ingekuwa maamuzi hapo. Ndio maana sisi halituumi sana. Kwa sababu tumeenjoy. Tumecheza mpira, wachezaji wetu wote wageni. Wachezaji wa zamani ni wachache. Kwa hiyo timu inaungana, timu yetu iko vizuri. Hatuwalaumu wachezaji. Hilo ni kosa, tunajenga timu. Habari ndio hiyo.
Na unaona msimu huu ushindani utakuwaje kwa timu ulizozitazama?
Ila Yaani ushindani hapa ni Simba, Yanga, JKT. Hao mashujaa sio sana. Timu hizi tatu ndio ushindani utakuwepo.
Tatu.
Lakini safari hii kombe tunalibeba. Tunabeba kombe la wanawake na kombe la wanaume tunalibeba.
Niambie. Mambo.
Vyote mnachukua.
Sote tunachukua mwaka huu. Ubaya ubwela pati 2.
Kaside.
Habari ndio hiyo.
Mnajiamini?
Tunajiamini kwa timu yetu na hii timu ya wanawake sisi tunawapenda.
Wewe kama umekuja kwenye
Bado wanajijenga, alafu wazoefu wako wachache, wengi wageni, lakini tumeona wamepambana. Umeelewa? Wamepambana, makosa tu yametokea, goli la kujifunga, basi tumemwachia Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wenyewe wanafurahia ushindi wa kuwapa, tumewapa zawadi. Sio kwamba wametushinda kwa mbinu.
Ni zawadi tu.
Ni zawadi tumewapa.
Asante Mama Simba.
Asante. Mimi ndo Mama Simba, naitwa Anna Kileo.
huyu ndio Mama Simba wewe.
Huyu mwenyewe ananijua mchungaji, tuko wote Kariakoo kwenye biashara.
Mama yangu rafiki yangu sana.
Sana. Yaani Simba iki safari sijaumia.
Na huyu hapa. Tuko nakaa mbali na wewe.
Umesikia?
Na huyu rafiki yangu sana huyu.
Sema kweli sijaumia. Au JKT kuchukua hii na ngao, sijaumia.
Kwa nini hujaumia mama?
Sijaumia kwa sababu timu yangu nimeiona. Mistake tu imetokea, Asha aliamua alijua anaokoa, kumbe na kaingiza wavuni.
Simamia hapa.
Lakini JKT tunahesabu ni 1-1.
Inaonekana JKT ni mwiba sana kwa vilabu vikubwa hivi.
Hawana mwiba, hawana umiba wote.
Kamfunga Young Africans, kakufunga na wewe.
Yanga Afrika kwa matuta.
Aha.
Mwiba mfunge mtu dakika 90. Sio matuta, matuta sio mwiba. Ile ngoma ya Yanga na yao ilikuwa draw. Matuta sio mwiba. Hao wameshinda kwa matuta.
Ila
Yule alipiga kaingiza kapiga, Yanga kapiga kapaisha juu. Biashara imeisha. Umeelewa? Kwa hiyo sio mwiba. Mwiba dakika 90. Umeelewa? Ndio mwiba. Kwa hapo sisi kwa JKT sio kwetu sio mwiba kwa sababu sisi hao wadogo kwetu. Umeelewa? Sisi timu yetu mpya tumeisajili.
Naam.
Wao tu bahati mbaya tu nani dada katika kuokoa mpira basi ikaingia golini basi, lakini ukiangalia mechi ilikuwa 1-1. Tungeenda kwenye matuta tungewatoa tu hao.
Kwa hiyo una imani msimu huu kombe linabeba?
Kombe tunachukua Simba. Tunachukua la wanaume na la wanawake na mpaka la under 20 under ngapi?
Mpaka la mitaani. Mpaka la mitaani ile kombe la mitaani tunachukua.
Habari ndio hiyo.
Mpaka kombe la Simba nabeba.
La mitaani.
Tunabeba.
Hamwachi kitu chochote.
Hatuachi kitu. Ubaya ubwela part 2. Ndio manake. Ubaya ubwela part 2.
Shukrani sana mama.
Asante.